Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwaje?
Kwa salama, Yesu ni Bwana.
Amen.
Amen.
Uko poa?
Yes.
Kabisa kabisa.
Yes.
Asante. Karibu sana hapa Mwangaza TV.
Asante.
Tumekusubiria sana. We wanted to just see you and also have a conversation, tuwe na mahojiano, tuweze kufahamu huduma yako vizuri, lakini kabla ya hapo kuna mashabiki wetu ambao wanatazama na kuna shabiki wa Gladys Mawia ambaye anatazama maybe kwenye mtandao ama kwenye runinga.
Asante.
Please wasalimie alafu tuweze kuendelea.
Okay.
Yes.
Asante sana, Ann. Thank you for having me.
Sure.
Bwana asifiwe. Naitwa Gladys Mawia. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nimeokoka na nampenda Yesu sana. It's such an honor kukua hapa. Yes, and kwa wale wanatutazama, Yesu asifiwe sana, nawapenda, asanteni sana kwa kuisupport huduma yangu. Yes.
Amen. Karibu sana Gladys, na ni vizuri tuweze kuanzia na kufahamu kwenu, tufahamu malezi yako, tufahamu kama kwamba ulianza ama ulipata kipawa hiki kuzaliwa ama ni baada ya kuokoka, mambo kama hayo.
Okay.
Yes.
Kwetu mimi ni Mkamba. Yes, kwetu ni Kitui County, pale Mwingi. Yes, nimezaliwa hapo, nikalelewa hapo. Yes. Na kuimba nilianza kitambo. Siwezi sema nilianza after kuokoka kwa sababu nimelelewa kanisani, lakini nikaokoka tu nikiwa kanisani bado. But kutoka nikiwa mdogo nilikuwa naimba. So sikuenda training yoyote, mafunzo yoyote ya kuimba. Kwa hivyo naamini labda nilizaliwa tu nikiwa najua kuimba. Yes.
Awesome. Na wakati ambapo unaeleza hivyo, napata kujua kwamba kuna wale watu ambao maybe walikuwa wanakuinspire pale kanisani, maybe ukiwa mtoto mchanga, sijui ni kwaya, sijui ni praise and worship, ama kulikuwa na waimbaji ambao ulianza kuwasikia.
Ndio. Tukianzia pale nyumbani, kwetu nyumbani watu wa kwetu tu wanapenda kuimba. Kwa hivyo mimi wale wameniinspire sana mwanzo dada zangu. Ukikuja kwetu nyumbani hautamaliza dakika 5 kama hujasikia mtu ameimba tu, lakini ni nyimbo za kanisa, nyimbo za Injili. Mama yangu anapenda kuimba, kwa hivyo alizaa wasichana ambao wanapenda kuimba na ndugu wawili, lakini wasichana wote karibu wote tu wanaimba. Kwa hivyo dada yangu mkubwa alikuwa anaimba sana pale kanisani, so nilikuwa nikakuwa inspired, na pia nilikuwa nasikiza sana nyimbo za Injili, kina Evelyn Wanjiru, kina Christina Shusho, kina Mercy Masika, hao.
Wow. Now, wewe sasa kama Gladys, ulianzaje na ulijipataje sasa umeanza kuandika nyimbo zako na pia umeanza kuingia kwenye uimbaji kirasmi?
Yes. Okay. Nilitunga wimbo wangu wa kwanza nikiwa darasa la 3 pale primary school. Nakumbuka nilikuwa ni day school, shule ya kwenda tu kila siku. So nikitoka nyumbani asubuhi ningeenda shule, nilikuwa tu naenda nikiimba tu kwa njia. So nikajipata tu naimba nyimbo zangu mwenyewe zenye sijasikia mahali, nda naambia dada zangu, hebu sikieni huu wimbo uko aje, hivyo hivyo. Lakini sasa kuimba nilingoja tu mpaka wakati nilisikia sasa niko ready kuingia kwa huduma, kwa sababu kutoka nilikuwa mdogo nilijua tu nitakuwa mtu wa kuimba nyimbo za Injili. Yes.
Na hapo ndipo ulianza sasa. Wimbo huo wako wa kwanza unaweza kuukumbuka?
Ulikuwa Kikamba, lakini unajua saa hii kiwango kidogo. So
Huo ndio firstborn wako, ni vizuri tukumbuke, ni vizuri tuende hapo kwenye kumbukumbu kidogo. Najua hapo ndipo ulianza.
yes, lakini unajua nilikuwa mtoto mdogo, kwa hivyo
Yes. Haikuwa next.
next time, huo wakati mwingine nitawaimbia.
Sawa sawa.
Nikifanyia fine tuning nitawaimbia next time.
Ni sawa sawa. Na sasa ushatunga wimbo wa kwanza, umekaa nao. Sijui ilikuchukua muda gani kuweza kupata nyimbo zingine ama ulikuwa na nyimbo nyingi, ulipata nyimbo nyingi at once, na wakati ulifika kurekod ulianza wapi?
Okay. Siwezi sema nilipata nyingi, kwa sababu mimi si ule mtu atakaa chini aanze kutunga. Kwa hivyo wangu tu utanikujia tu. Kwa hivyo si nyingi sana, lakini ule wakati nilisikia huu kwanza huu ni special, lazima niende niutoe.
Nilienda kwanza nikatafuta, nikaangalia angalia studios and then alafu sorry, naongea kizungu sana. Alafu nikaona ile studio, sikuangalia sana bei kwa sababu niko na mzazi ambaye anani support. Kwa hivyo niliangalia tu ile studio, naona tuna share values na yes, and that's how sasa kutoka hapo nikaenda studio tuka record. Yes.
Na wimbo huo wako wa kwanza kurekodi ni upi?
I hope nimekujibu. Zaidi. Zaidi ilikuwa kwanza.
Ni Zaidi, huu ambao umeweza kucheza.
Yeah.
Na sijui wimbo huu ulizaliwa kutokana na nini?
Zaidi, marafiki wangu wote wanajua mimi ukikaa karibu na mimi lazima tu tutaongelea tu mambo ya Mungu. Hata tukianzia hadithi wapi, nitakudirect tu ujipate tumeongelea mambo ya Mungu. Kwa hivyo mimi naamini, mimi kwanza mwenyewe naamini kwamba Mungu ni zaidi ya kila kitu. Hata kuniona mimi mwenyewe na huwa naomba kwamba mtu atamuona Mungu ndani yangu, si mimi. Kwa hivyo kwa sababu ulikuwa mwanzo sasa wa huduma yangu kirasmi, so nikaona utakuwa wimbo mzuri kuanzia nao, uniongoze kwamba hata nikienda viwango vipi, nikiendelea na maisha, na hata watu wengine wakiusikia wajue kwamba Mungu ni abaki kuwa zaidi, zaidi ya kila kitu.
Wimbo wenyewe ulizaliwa kwenye maombi?
Ndio. Ndio, nilikuwa nafanya session yangu ya devotion, alafu hapo ndio wimbo ukanitokea.
Na safari yako tuseme sasa tangu uweze kurekodi wimbo huo na wimbo uweze pia kuuachilia, imekuwaje? Sijui kama unaweza kusema kwamba umekua kutoka mahali ambapo ulianza, mahali ambapo ulirekodi sasa wimbo huu hata ukiwa wa kwanza. Have you grown?
Yes, I have a lot.
A lot, eh?
Yes. As spiritually na pia skills, kila kitu naweza sema siko mahali nilianzia sahi. Ndio nashukuru Mungu.
Have you encountered any challenges ama umeenda tu nywee? Kwa sababu nimesikia hata uko na mzazi ambaye anasimama na wewe sana, na waimbaji wengi ambao nimewahi kuhoji sana huwa wanasema kuhusu changamoto za kifedha. Si wengi ambao walisema kwamba walikuwa na upenyo katika fedha na kuweza kujisimamia kimziki. Na pia sijui ulipata wapi ideas za kufanya video, na kwa sababu video yenyewe pia inaonekana ni nzuri, ulipata wapi mashauri, ama mwenyewe uliweza kukaa chini na ukaweza kuandika kile ambacho ungependa kiwe kwenye video yako ya mziki?
Okay. Sasa naweza sema changamoto lazima tu zitakuwa, lakini pande ya kifedha naweza sema namshukuru sana mama yangu. Mama, asante sana, amenisupport. Mama akisikia na nataka kutoa wimbo ananiuliza unahitaji pesa ngapi. Kwa hivyo si eti tuko na nyingi sana, lakini Mungu ametubariki na ya kutosha. Ile naweza sema of course kama mwimbaji naweza taka vile viwango vya kufanya live recordings, vitu kama hivyo, lakini mimi mwenyewe nikiangalia naona kwa sasa wacha nianzie hapo, and then sasa naweza kuadvance na advance huko juu. Kwa hivyo kwa kifedha siwezi sema imekuwa changamoto, namshukuru Mungu ame provide. Na kwa video vile nilifanya, nilitafuta video producer, alafu yeye tukasaidiana maono ya vile tunataka video itokee. Yes.
Kando na kuwa inspired na sisters wako ambao walikuwa naimba pale ukiwa mdogo, what inspires you to serve God in music? Kwa sababu katika uimbaji kuna vitu vingi sana vinaweza kukuvunja moyo. Kitu cha kwanza ikiwa kwamba your goal ama motive yako ya kuingia kwenye kuimba, ikiwa maybe mtu aliingia ama mwimbaji aliingia ndio apate pesa, apate jina, motive yako in the first place kuwa mwimbaji, na pia ni nini hicho ambacho huwa kinakusukuma kwamba unaendelea tu hata kama maybe umeweka wimbo na haujapata returns, but bado you are still pushing on?
For me, naweza sema kwangu nilijua niko na huo unaitwa wito. Huo wito wa kuwa mwimbaji kutoka kitambo. Hata nisipoimba itanisumbua ndani yangu. Kwa hivyo kwangu ni kumwona tu Mungu ametukuka. Nitoe wimbo, nisitoe wimbo, bora tu namserve Mungu bado katika line ya uimbaji, hata kama ni kanisani wapi.
Bora tu ni mserve Mungu, na as long as Mungu ametukuka, mimi niko sawa. Lete wimbo ulete returns, ministry ilete returns ama isilete, mimi as long as Mungu ametukuka niko sawa. Yes.
Unajua katika siku zetu kuna mambo mengi sana yanayoendelea, na sasa hivi ambaye anatazama kwenye mtandao anaweza kukubaliana nami kwamba waimbaji wa Injili tumeanza kuonekana na vitu ambavyo katika ulimwengu wa secular wanaziita kiki, kwamba unaweza kufanya kitu lakini intention yako ni kwamba ukaweza kutrend, na baada ya kutrend mziki wako ukapandisha views, ukapandisha likes, ukapandisha comments. Sijui wewe binafsi kama mwimbaji, na you're still a young girl, wewe bado you are a youth, unaweza kusema nini kuhusu mitindo hiyo? Na kama wewe kweli, sijui kama wewe like Gladys ukapewa opportunity hapa ya kujulikana kupiga kiki, kwa sababu mostly they come na wanapeana good offers, wanakwambia utafanya hivi utapata hiki. Sijui wewe mashauri yako hata kwa mtazamaji, kwa sababu kuna ambao wanatazamana ni waimbaji.
Okay. Mimi kwanza mwanzo bado sidhani nimefika kiwango cha kupeana ushauri, lakini maoni yangu ni kwamba wakati ni vizuri kila mtu akiweka content yoyote, hata si wimbo tu pekee, hapo nje unataka iende isikike. Huwezi taka kuweka content itapata like moja ama itapata haitaonekana na mtu yoyote. Lakini kama wewe ni sawa wafanye hivyo, lakini kama wewe uko katika line ya huduma ya kiumungu, unajua hiyo, sidhani hiyo ni mitindo yetu ya kufanya kiki. Kwangu hiyo ndio maoni yangu. Unless kitu unafanya bado inamtukuza Mungu. Unajua kuna hizi kiki zingine siku hizi zimetokea, wengine ni watu unaona ni waimbaji wa gospel, lakini vitu wanafanya, publicity is good. Hata huduma inahitaji publicity, lakini inategemea vile utaipata. If you usifanye kitu cha kudhalilisha wewe, kwa sababu pia uko hapo kurepresent kingdom ya Mungu. Kwa hivyo kama umngoje tu Mungu, mimi naweza waambia tu tumngoje Mungu, wakati wako atakuannounce ukifika.
Wakati ukifika atakuannounce.
Ndio. Yes.
Now, sijui sequence yako ya kuachilia mziki na pia kuandika, ile kuandika ama how much time do you take na wimbo moja?
Kwangu naweza sema namshukuru Mungu. Ingawa sina ile, sifanyi ile ukarabati wa kuandika maneno chini, unatafuta tune. Kwangu mimi naweza sema nikitoka tu ile session yangu ya maombi, ile session sasa nasikia iko mzuri sana, imechacha ya maombi, hapo tu ndio wimbo unanikujia maneno pamoja na tune yake. Kwa hivyo vile wanafanya, huwa nachukua simu nikiendelea tu kuimba na finya record na record hapo hapo wimbo wote complete. Labda sasa baadaye nikifikiria, baadaye nikipata tu wazo labda naweza enda kuongezea hapo, lakini wimbo utakuwa bado uko complete. Yes.
Gladys, kuna waimbaji wengi sana wachanga ama wanarika ambao wana vipawa, lakini kwa sababu walikosa mwelekezi, walikosa mtu ambaye pia anaweza kuwatia moyo, vile vipawa vinapotea tu kwa sababu walikosa njia.
Yes.
Na wakati ambapo Mungu amekuita kuwa mwanahuduma ya muziki, amekuita tu pia, hata kama hautashauri kwa maneno, utashauri kwa vitendo. Watakuona, watasema. Sijui kama umewahi kupatana na vijana ambao wanakuona kwamba it's like you are a bit old fashioned, you talk about God.
Every time.
Kila wakati unaongea kuhusu Mungu, kila wakati unasema kuhusu jinsi ambavyo umeokoka, na sijui changamoto zako kama kijana kufanya huduma ya muziki.
Okay. Naweza sema mimi ni ule old fashioned Christian. Ule ambaye kuna vitu usifanyi, kuna vitu nitakwambia openly, hii ni mbaya, hii usifanye. Kwa hivyo naweza sema haijakuwa changamoto sana, lakini pale kwa kumake friends hapo kidogo niko selective. So hiyo imenifanya nisikuwe na wale marafiki wengi wengi wengi, kwa sababu unajua mimi ni kijana na vijana wengi siku hizi Hawako in the lifestyle ya kiungu. Kwa hivyo nadhani hiyo ni changamoto moja, na kwa kusimamia kile unaamini kwanza na ukue openly that mimi niko hivi, nafuata Yesu straight, hakuna mambo ya kando kando. Yes. So hiyo kuonekana old fashioned kidogo naweza sema, ama yeah, naweza sema hiyo ndio inaweza kuwa changamoto kiasi, lakini mimi niko sawa nayo.
Unachagua vipi mahali pa kwenda kuhudumu?
Kwangu naweza sema number one, vile wanahubiri nani, sababu siku hizi watu wanajihubiri, wanahubiri vitu vingi. Kama wanahubiri ile injili original ya Mungu, bas, as long as I believe in discernment myself, kwa sababu usipokuwa na discernment, sijui discernment kwa Kiswahili inaitwaje,
Ni Roho Mtakatifu ambaye husaidia kuweza
kutofautisha, nadhani, yes.
kutofautisha.
Kwa hivyo mimi nadhani kutumia tu akili yako ya kibinadamu, lakini kitu imenisaidia sana ni hiyo discernment, kwa sababu unaona unaweza kuwa hapo nje unaona watu wako sawa, kila mtu anawafuata, lakini wewe mwenyewe usikie your discerning spirit is saying no. So for me it has really guided me and I thank God for that. Yes.
Now, your work with your producer, kwa sababu producer ana sehemu kubwa sana kwenye kuzalisha kile kipawa cha mwimbaji.
Yes.
Sijui your experience ya kwanza na producer wako na pia safari ambayo umetembea, sijui kama umekuwa vocally vile ulianza ndio uko hata leo.
Bila shaka siku vile nilianza, na naweza sema nilipata producer mzuri sana wa first of all audio, kwa sababu video nimefanya na wawili tofauti. Wa audio naweza mpigia nitoa nini?
Makofi.
Yes. Kwa sababu first of all the brand itself nilifanya both audios na Bwenieve Studios. And nashukuru Mungu kwa sababu unaona ukifika tu hiyo studio, hata yenyewe kufika tu kuingia ndani unasikia tu atmosphere iko hapo ni ya maabudu, na hivyo ndivyo mimi napenda. Kwa hivyo na alafu the skills, kila kitu iko sawa tu. Yes.
Awesome. Na napenda kusikia hivyo wakati umesema kwamba the atmosphere. Kulingana na wewe, je, kuna tofauti ya producers?
Nadhani ipo, kwa sababu producers wengi wako na uwezo tofauti. Ya creativity iko tofauti na watu, lakini pia studios ni nyingi. Utapata studio iko hapa inafanyiwa nyimbo zingine ambazo zimtukuzi Mungu, au producer wengine. Wewe mwenyewe kama producer unasimamia nini? Kwa sababu unaona ukisimamia, ukiwa an ambassador of God, even the kind of music you produce, you'll also be selective. Mimi naamini na I believe in being selective when it comes to your walk in Christ. You can't do everything and be everywhere and be everything. You just have to choose one way, and which is God's way. Kwa hivyo hiyo ndio utofauti nimeona sana na studios. Nikichagua mimi nilikuwa tu naenda naangalia na hii naweka X, hii unasikiza, hii unaweka X. So hivyo ndivyo nili come up na producer mwenye nilitaka.
Mwenye sasa alikuproducia.
Yes.
Na kuna mtu anasema hapo pa old fashioned ati hajaelewa. Ati hajaelewa. Betty kutoka Kasarani anasema hapo kwa old fashioned Christian. Tunasema ule Ukristo sio ambao umewekwa mapambo, ni ule wa kwanza kwamba mtu aliyeokoka njia zake ni hizi.
Yes.
Yaani ile ambayo ni tunaita old time religion, ile ya kwanza.
Yes.
Yule mtu ameokoka njia zake zenye hajasema kwamba you see, we are in the 21st century, you can do this and that, na unlike kitambo haungefanya hizo njia za kwanza, what you first heard wakati ambapo uliokoka, wakati dhamira yako ilikuwa inakuambia ukiwa mahali fulani na kuambia kwamba uko mahali ambapo hapafai, hiyo dhamira ilienda wapi? That's what we are talking about.
Yes.
Na najua kwamba wakati ambapo tunaendelea hivyo tunapata kuelimishana. Si unasikia kuna mtu amesema hajafahamu hiyo old fashion ni gani.
Ndio. Yes.
So how many songs do you have so far?
I have two and one cover song.
You have two? One cover.
Yes.
Why did you choose to do a cover?
Okay, Okay, nimefanya nyingi, ni vile ile imetolewa, imereleasiwa ni moja kwa sasa, zingine zinakuja. Lakini nilichagua kufanya covers kwa sababu ni nyimbo ninazipenda mimi mwenyewe na zina identify na what I believe in, na kwa sababu tu ilikuwa nilikaona tukifanya haya mahudumu tu ya ibada, why not do it as a recording? So nika record, yes.
Wow, asante. Najua tunapoendelea hivyo utaweza kuachilia pia na projects zingine. Sijui kama kuna waimbaji wachanga ambao wamekuapproach wakiona kama ume make it, sasa unaweza kuwapatia mashauri. Ulisema hauna mashauri, lakini so far kuna mtu ambaye anakutazamia kama role model already. Anakuangalia hivi anaona Mawia anaweza nisaidia.
Yes. Yes. Yeah, wapo, si wengi lakini kunao. Wengine ni marafiki, wengine ni watu tu wanakuona umepost kwa mtandao, anakuja inbox, anakuuliza naweza anzia wapi nikitaka kurecord, vitu kama hivyo. Yes.
Wow. Kwa mitandao tukitaka kukufuata tutakufuata kama nani?
Mitandao yote ukienda Boomplay, YouTube, Instagram and Facebook, ni Gladys Mawia Music. Yes.
Gladys Mawia Music.
Yes.
Gladys Mawia Music na pia na TikTok huko?
Yes, niko TikTok pia Gladys Mawia Music.
Gladys Mawia Music.
Yes.
Asante. Nataka nikupe nafasi ya kuchagua mwimbaji mmoja hapa kati ya hawa waimbaji watatu ambao nimewashika hapa ndani ya Utukufu Teaser. Na kuna mtu alikuprank lakini hukujua.
Haya.
Sasa hapa ndipo alikuuliza unapenda nani.
Oh, okay.
So sasa mkono yako hapa ndio itakusaidia ili tujue kama hata mwenye basi utachukua kama ako kwa hiyo list ya ambao unafahamu nyimbo zao.
Okay. Oh. Okay.
Lakini this is Utukufu Teaser. Before then, asante sana Betty Kasarani, Betty wa Kasarani, sawa sawa. Betty wa Kasarani anasema ati wewe uparaphrase ama kwa maneno yako ujibu old time religion ama old fashioned.
Okay. All right.
Yes.
Vile naweza sema Injili ya Yesu ni moja na kuna zile original set standards. I hope Betty ataniruhusu nichanganye na Kiingereza. I believe that we have one religion and we have one belief in Christ, in Jesus Christ, in God the Father, the Son and the Holy Spirit. And of course, dunia inaendelea ikichange. Hatuko vile tulikuwa 2000 years BC or AC, at BC, yes, hatuko pale. Dunia ina change. Lakini ikichange, tukisema old fashioned religion, tunamaanisha ile the original set standards. Kwa sababu ziko zile the original set standards, how we should carry ourselves, what we believe in, how we should worship. Unajua sasa vile tumeendelea dunia ikichange, watu wamekuja na vitu vingi vya kufanya mambo. Kuna watu wameanza kuchanganya, hii inaitwa contemporary Christian religion hiyo. Lakini mimi nikisema mimi ni ule old time, namaanisha ni ule the original ones, hakuna kuongeza maji, because I believe God does not change, so his standards don't change. Yes.
Wow. I hope mmeweza kukamata hiyo kutoka kwa our guest Gladys Mawia, na James Kariuki anasema happy to see Gladys, a herald of righteousness.
Thank you, James.
Amen. Jack Kamuthoni unasema Mai Mahiu Elimu Victory Church well represented. The Lord bless you. Kijabe Hospital tuko tuned. Asante sana. God bless you Betty Wakasarani, Teresia Janet. God bless you Purity Mogo, Goge Waka Hawa West, Betty, Beatrice Kimani, asante sana Mihona Kenya Nice, Charles Lwanga Ogato, God bless you Tabs Mburu na Beatrice Kimani, nimekuona pia tena hapo. The Lord indeed bless you. Teresia Janet, unasema I'm happy for you my niece. That's your auntie.
Oh, thank you, auntie.
Yeah, anasema I'm very happy for you. Thank you so much. Niko na jumbe nyingi sana. Karen Dongo, God bless you, na Kariuki Mushovi. God bless you Purity Mugo, pamoja na Purity Mwambire. Suzy Mhesh, God bless you kutoka Kirinyaga County. Mihona Kenya Nice anasema I love her songs especially Zaidi. Keep on keeping on Gladys Mawia. Your future is bright.
Amen.
Yes. There we are for the Utukufu Teaser.
Nifungue.
Fungua. Tutajuaje ni mwimbaji upi na unajua unaimba chorus ama Verse na chorus depending.
Oh my God. Niseme jina?
Yes, of course.
Mbuvi.
Thank God umerudishwa kwenu Ukambani na mkono wako. Yes. Sasa go ahead.
Niimbe wimbo wa Mbuvi.
Unaimba stanza ama chorus? Ama bridge. Unajua Mbuvi anafanyanga zenye ziko na bridge.
Okay, I believe kuna huu wimbo wa Mbuvi watu wanajua sana. Kwata Kawaya. Unapendwa sana na watu ambao hata si Wakamba. Evinda iseo, evinda yathime, evinda niyoe, evinda e, ah? Kwata kawaya, kakwate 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 vyu.
That's it and you have it.
Yeah.
100% umeweza kupeleka vizuri sana ama Utukufu Teaser. The Lord bless you. Na kutoka hapa tukwambie may the Lord take your music ministry higher.
Amen.
And we love to see you growing and yeah, kue kabisa.
Thank you.
Mungu akufanye tu uendelee na upanuke katika huduma yako.
Asante sana.
Thank you for coming.
Amen.
Ungetuma salamu?
Yes.
Yes.
Niko na team yangu ya, of course, first of all nataka nimshukuru Mungu, na second of all my family. Sikia kuna hata auntie, my mom, salimika sana mom, sisters zangu, my brothers, and then my Heralds of Righteousness team. Thank you so much, James, for tuning in. Wamekuwa sana support yangu sana. It's a team of young people who are heralds of righteousness, really. Yes.
Wow, that's awesome. Thank you so much and thank you for coming. Thank you also kwa sababu ya kupost hata watu wengi ambao wamefuata.
Thank you.
By the way, if you're new here, we are always here every time, every day from 11 Monday to Thursday. We are here from 11 up to this particular time. Na tunashukuru sana kwa sababu kupitia mwaliko wake Gladys umepata kutujua. Bwana akubariki sana na akubarikie pia na kazi ya mikono yako na kila kitu ufanyacho kiweze kunawiri. Naitwa Ann Lawrence na hapa ndipo nyumbani, Tumaini Lako, Mwangaza TV, kipindi kinaitwa Utukufu. Kutoka hapa nikwambie bye. Thank you so much, Maureen. Thank you, Ness. Thank you, my brother Max. Asante sana Mihona Kenyanized and everyone who's made this show the way it is today. The Lord indeed bless you. Hata wewe ambaye ni mtazamaji wetu, wewe ambaye ni our YouTuber, our Facebooker, Bwana akubariki na akutende wema. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Amen, amen, amen.